Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa 29 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 6 mwezi Juni 2023 majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji wakiwaalika Tanzania Polisi Tanzania, ambapo tunashuhudia mchezo huu ni miongoni mwa mchezo ambao utakwenda kutazamwa na watu wengi kwa sababu ukiangalia Polisi Tanzania anahitaji kushinda ili asiweze kushuka daraja na Simba anahitaji kuendeleza makali yake kwa pale ambapo alipoishia. Ifahamike klabu ya soka ya Simba wanakwenda kukutana na Polisi Tanzania, huku tayari bingwa wa ligi kuu akiwa ameshafahamika ambaye ni Yanga Sports Club, ambapo ifahamike Simba mpaka sasa amecheza mechi 28 akishinda mechi 20, akidraw mechi 7 na kupoteza mchezo mmoja tu. Simba amefunga mabao 66 huku yeye akiruhusu mabao 15. Simba ana pointi 67 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini klabu ya soka ya Simba Sports Club inakwenda kukutana na Polisi Tanzania inayokamata nafasi ya 15 kati ya timu 16, ambapo Polisi Tanzania amecheza mechi 28 akishinda mechi 6, akidraw mechi 7 na kupoteza michezo 15. Polisi Tanzania amefunga mabao 24 na yeye kuruhusu mabao 40. Polisi Tanzania ana alama 25. Ili aweze kusalia katika ligi kuu ya NBC amebakiza mechi mbili, anahitaji kushinda mechi hizo zote mbili ili aweze kubakia katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kibarua cha kwanza anaanza dhidi ya Simba Sports Club. Na ikumbukwe head to head timu hizi zimekutana mara saba. Katika mara saba klabu ya soka ya Simba imeshinda mara sita huku sare ukiwa ni mchezo mmoja. Na mara ya mwisho kukutana timu hizi zilikutana tarehe 27 mwezi wa 11 2022 katika uwanja wa Ushirika uliopo mkoani Kilimanjaro jijini Moshi, ambapo mchezo ulimalizika kwa Simba kushinda bao 3-1 ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC. Mabao ya Simba yalifungwa na John Raphael Bocco, Moses Phiri akifunga mawili, huku bao la kufutia machozi la Polisi likifungwa na Hamisi Zuberi. Kwa hiyo tunaona timu hizi zinakwenda kukutana tena katika mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kushinda dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania, hebu bonyeza like katika video hii. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania, kupitia kocha mkuu wa kikosi hicho Roberto Oliveira ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwakosa katika mchezo huu. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba itakwenda kumkosa ni golikipa namba 1 Aishi Salum Manula ambaye amefanyiwa operation ya nyama za paja, na mchezaji huyu anatarajia kuwa nje ya uwanja kwa miezi 4. Kwa hiyo ni mchezo wake wa kwanza ambao atakwenda kukosa mara baada ya kufanyiwa operation. Lakini mchezaji wa pili ambaye Simba itakwenda kumkosa kwa kufungiwa shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF ni mchezaji Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka amefungiwa mechi 3 mara baada ya kumkanyaga Abdallah Kasim mchezaji wa Ruvu Shooting. Lakini wachezaji wengine ambao watakwenda kukosekana ni mchezaji Augustine Okrah ambaye Simba imemvunjia mkataba. Mchezaji mwingine ambaye Simba itakwenda kumkosa ni Beno Kakolanya ambaye za ndani kabisa ni kwamba tayari Simba imeshamwaga na kwenda kuondoka mara baada ya kumaliza mkataba wake. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba itakwenda kumkosa katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania ni mchezaji Saido Ntibazonkiza ambaye kwa sasa yuko nchini kwao Burundi ambapo amepewa mapumziko, na Sadio Kanouté aka Putini naye yuko nchini kwao Burundi. Simba imeweza kumpa mapumziko kwa sababu tayari kwa Simba ligi imemalizika. Kwa hiyo wachezaji wameweza kupewa mapumziko na wakirejea moja kwa moja kwa upande mwingine watakwenda kujiunga na Simba katika pre-season. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwakosa katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania.